Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Sarafina Sauli, natoka Kilala. Mimi nilifika hapa tarehe 1 ya mwezi wa 9. Ila nilikuja kwa ajili ya kutolewa kijijini. Lakini tangia nianze kuhudhuria hapa na nilikuwa na tatizo la kubanwa na kifua mara kwa mara. Hilo tatizo limeisha.
Eh?
Hilo tatizo limeisha.
Ulikuwa na tatizo kwa muda gani?
Nina muda mrefu nikimuuliza mamangu ananiambia tangia nikiwa na miaka 5.
Tangia ukiwa na miaka 5. Na sasa hivi una miaka mingapi?
How old are you now?
Na miaka 42.
Una miaka, maana yake miaka 30 na Eh?
37 years.
Ana bado na kifua.
Ndio.
Ehe.
Nikaja hapa siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na Jumapili nikafika hapa ukawa umetoa mafuta ya nyota ya Ibrahim.
Nyota ya Ibrahimu.
Nikaenda nikayatumia. Nikaendelea vizuri, nilikuwa hata nikifanya hivi najisikia huku kama vile kunataka kuvunjika, kukoje, yani nilikuwa sijisikii vizuri. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi najisikia vizuri na ninaweza kufanya shughuli zangu vizuri Kabisa.
kabisa. Kifua kibani tena.
Kifua hakibani.
Na maisha yanaenda.
Maisha.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Thank you Jesus.
Ushuhuda wa pili. Siku ya Ijumaa nilikuja na dada mmoja. Tukaja tukarudi. Lakini siku ya jana amepata ajali ya toyo akiwa na mtoto wake ndio.
Toyo? Kwa nini?
Alikuwa amepakia toyo. Kwa hiyo ile toyo ikaenda kagonga gari. Ilivyogonga gari, yeye akarushwa pembeni, mtoto akarushwa pembeni na mzigo aliobeba ukarushwa pembeni. Lakini cha ajabu yule dada wala mtoto hajaumia. Nilimchukua yule mtoto nikaanza kumkagua labda hata kama ana mkwaruzo. Hajaumia na amesema kabisa kwamba hakika hii madhabahu inatenda. Ila kwa bahati mbaya leo hajaja, ila ndio hivyo.
Tuko naye bado hata kama hajaja. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake.
Make a good clap for Jesus.
God bless you. Nisikilize.
Listen.
Kuna wakala mchawi anawafuatilia.
There's an agent following you up.
Na ninampa siku 6
And I give them 6 days
kule alipo ajisalimishe.
where they are To surrender.
Asipofanya hivyo anakata moto.
If they do not do so, Dies.
Amen.
Lakini akija akiwaomba msamaha, kwa sababu kuanzia sasa hivi ninavyoongea moto unamwakia.
From now on, The fire is on.
Unanielewa ama unielewi?
You understand me?
Eh? Kwa hiyo akijisalimisha ndani ya siku 6 it's okay.
So when is surrender 6 days, But when it's 7 days, surrender, he will die.
Lakini ikifika siku ya 7 hajajisalimisha anaenda.
Amen.
Anakata nini?
He will die.
Moto.
Amen.
Nenda, Mungu akubariki sana.